Na daima mtu ambaye kwamba anasikiliza rai zako, anathamini mitazamo yako, anaheshimu maamuzi yako, bali na anathamini majuhudi unayoyatoa katika kufanya unachokifanya, mtu kama huyo anakuwa ni mwenye kupendekeza kwako. Wala aksu sahihi, yule ambaye kwamba hathamini rai zako wala hazisikilizi wala haheshimu mitazamo yako wala hana takdir, hana kutambua na ku appreciate kile unachokifanya, huyo unakuwa huna mahaba na yeye. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama alivyopokea al-Imam at-Tirmidhi katika Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, amekuja Ar-Rabi' bint Muawidh ibn Afra, binti ya moja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Babake Muawidh ibn Afra anampa chombo kina tende na mboga, anamwambia mpelekee Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Binti kama yule anakuja paka kwa Mtume, anamletea kile chombo, anasema kama alivyopokea al-Imam at-Tirmidhi, fa a'tani mil'a kaffihi dhahaba. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipompelekea kile chombo ambacho kina tende tu na mboga, vitu rahisi tu, lakini fa a'tani mithla kaffihi dhahaba, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipa mfano wa kiganja chake cha mkono dhahabu. Hebu dhahabu ikitekwa na kiganja cha mkono na kwa kiasi gani? Hivyo nataka kuniambia thamani ya mboga na tende ni dhahabu zote hizo, lakini ni takdir ambayo kwamba anaionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye kwamba amemletea zawadi kama ile. Zawadi hakiangaliwi ni nini ulicholetewa, huangaliwa ni nani aliyekupa. Innal hadaya ala miqdari muhdiha, law kana yuhda ila al-insani qimatuhu lakana yuhda ilayka ad-dunya wa ma fiha, kama Hudhud alivyomwambia Sayyiduna Suleiman. Innal hadaya ala miqdari muhdiha, zawadi huangaliwa cheo na makana na sehemu ya yule aliyekuletea ile zawadi. Usiangalie zawadi yenyewe, hata kama ni ndogo vipi. Shukuru kuwa amekumbuka kule kukuletea zawadi, amejenga rawabit za mahaba. Na Mtume ametuambia tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapata kupendana. Si haba akakumbuka kule kujenga zile kamba ambazo kwamba zinakuza mahaba kati yenu. Kwa hivyo Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akachukua mil'a kaffihi dhahaba, dhahabu kiwango cha kujaza kiganja chake cha mkono, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa binti kama yule Ar-Rabi' binti Muawidh. Bali Alhaqu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Al-Azim anatambua na kukadir baadhi ya waja wake wanapofanya baadhi ya mambo. Rudi katika ahadithi za Mtume, utapata zaidi ya sehemu moja Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema inna Allaha yubahi bikum malaikatah, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yubahi bikum, anajifakhiri kwa nyinyi, malaikatahu, mbele ya malaika zake. Sisi nani? Waja wake, naye ndo aliyotuumba. Lakini kwa kuwa tumefanya kitu, na sio kuwa Mwenyezi Mungu ana haja na hicho kitu tulichokifanya, lakini kwa sababu ana appreciate, ana kadir kile tulichokifanya, anajifakhiri mbele ya malaika wake, waangalieni waja wangu wamefanya jambo fulani. Sasa ikiwa Allah Al-Azim anakadir na kuheshimu na kutambua kile kinachofanywa, vipi mimi na wewe tutatakikana tuwe vipi? Kwa hivyo siku zote utakapomtambua na kumheshimu mwenzako, unajenga mahaba kati yenu. Tumeashiria katika khutba iliyopita kuwa nyumba za ndoa zafaa kujengwa kwa mawadda na mahaba, zijengwe kwa mapenzi, kujengwe kwa kuhurumiana. Lakini ikiwa hata mahaba hakuna, basi kusikosekane ihtiram, kusikosekane heshima katika nyumba kama zile, kwa sababu nyumba ya ndoa ikishakosa heshima, nyumba kama hiyo ishavunjika vunjika, hakuna chochote ndani yake. Yatafuatia siraat, mivutano, Itafuatia kuporomoka ilaka za mahaba kati ya wanandoa wale.